Yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana katika kituo chako bora kabisa cha matangazo Cawabe Media. Tuziendelee kuzimulika taarifa za kimichezo ambazo zimekuwa zinaendelea kuchukua nafasi. Sintofahamu zinaingiliana. Fadlu Davids ni muda wote na Simba kuanzia hivi sasa, lakini ikumbukwe amerejea kutokea kule Botswana. Aliyerudi ni Selemani Matola pekee. Hii imetoa tafsiri gani? Lakini Miguel Gamondi yupo katika vinywa vya watu wengi sana. Hii taarifa ipoje? Nikasema nifunge safari halipo David Kampista kuja kunifafanulia kiundani zaidi. Mimi naitwa Ernest Singano. Karibu sana tuizungumze michezo. Upo vizuri?
Mimi niko super.
Superb.
Nipo kama mnyama vile.
Mnyama Simba.
Upepo si unapita huko lakini chombo kinakwenda kama kawaida.
Maneno mengi,
Vitendo vinazungumza.
vitendo vinazungumza. Bwana, stori ni nyingi sana. Tuanzie na hili. Ulipata bahati jana ya kupiga stori mbili tatu na mkuu utawala wa Singida Black Stars. Na miongoni mwa kitu ambacho umemuuliza ni kuhusiana na Miguel Gamondi. Lakini akafunguka mengi sana. Mimi nikasema nimfuate ambaye ameongea naye, huenda na leo pia akafunguka mengi sana. Bwana, issue ya Miguel Gamondi kutoa Simba ipoje?
Kumekuwa na tetesi za, unajua Simba wanapitia kipindi cha mpito baada ya kocha David Fadlu kuamua kuachana na klabu yao. Kwa hiyo ameondoka kwenye nyakati ambazo kusema ukweli tunaweza kusema ni dharura.
Of course.
Tayari Simba walikuwa wana mpango na kocha huyu wa muda mrefu, na pre-season alianza na club. Mwanzo wa msimu tumeona hata kwa mechi kadhaa akiwa kwenye benchi la ufundi, lakini kwa bahati mbaya sintofahamu iliyojitokeza imepelekea pande hizi mbili, hususan mmoja ambao ni benchi la ufundi, kocha mwenyewe kuamua kutafuta fursa sehemu nyingine.
Of course.
Kwa hiyo Simba sasa wanalazimika kuingia sokoni kutafuta kocha ambaye ataweza kuiendeleza project ambayo wanayo kuelekea msimu huu. Lakini pia unajua Simba ni klabu kubwa, sio timu ndogo. Ni timu ambayo ina malengo makubwa.
Of course.
Kwa hiyo kwenye malengo makubwa inapaswa kupata kocha ambaye ni mkubwa, ambaye anaweza kuendana na mahitaji yao. So ukitazama kwenye profile kwa makocha waliopo kwa haraka haraka unamuona Miguel Gamondi anaendana na ukubwa wa Simba.
Na Simba.
Nasreddine Nabi ambaye bado kuna issue inaendelea na Kaizer Chiefs, ni kocha wa daraja la juu kabisa, anaendana na mahitaji ya Simba.
Of course.
Kwa hiyo kwa nini Gamondi? Gamondi kwa sababu yupo kwenye timu ambayo tunaweza kusema kwamba imekuwa ni feeder club. Singida Black Stars imekuwa ni feeder club kwa hizi timu za Kariakoo. Ukitazama hata katika dirisha lililopita la usajili tunaona wachezaji wengi kutoka Singida Black Stars wamechukuliwa na klabu hizi za Kariakoo.
Of course, Nabi.
Mfano Jonathan Sowah ameenda Simba. Tunakumbuka scenario yake, lakini namna alivyokwenda unajua ni mazungumzo ya pande mbili, maisha yakaendelea.
Lakini Young Africans kocha yule.
Young Africans tunaona mtu kama Mlinzi Assinki, Edmund John, dirisha hili tu umekwenda wakina Nation sijui wamekwenda Pamba huko unajua,
Of course. Lakini hata ujua kocha wenye Hamdi imekuwa
lakini kumbuka, unakumbuka issue ya Miloud Hamdi. Hamdi alikwenda Singida Black Stars.
Of course.
Yanga wamepata dharura, ameondoka
Alikuwa ni Ramovic, of course.
Ramovic, simu moja mbili tatu watu wakachukua.
Ghafla tu.
Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo ina watu ambao kiuhalisia, yaani Singida ina wachezaji na benchi la ufundi ambao linaweza kufanya kazi Simba au Yanga na wakapata mafanikio.
Sahihi. Of course.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana kuna nyakati unaweza kuelewa uongozi kama wa Simba ukibisha hodi kwa kocha kama Miguel Gamondi, sidhani kama itakuwa ni jambo gumu kwake, kwa sababu ni timu kubwa imejipambanua. Hakuna kocha ambaye anataka kufundisha kwenye mpira wa Tanzania afu akakwepa kwamba hana interest na kufundisha klabu za Simba na Yanga na hata Azam.
Sahihi.
Kwa hiyo nadhani Gamondi kwa profile yake, mafanikio yake akiwa na Young Africans, ni mshindani. Unaona kabisa kwamba ni sehemu ambayo kwa urahisi Simba kupata mtu ambaye anaweza ku rescue situation walionayo sasa hivi. Singida Black Stars ni sehemu ambayo wanaweza kubisha hodi na waka compromise wakapata huduma ya Gamondi na akawasaidia katika hatua ambayo walionayo hivi sasa.
Kwako binafsi, utafiti wako upoje kuhusiana na klabu ya Simba ukiachana na Miguel Gamondi, ni jina lipi jingine ambalo Simba wamekuwa wakilifuatilia kuona ni kwa namna gani ambavyo anaenda kukava nafasi ya Fadlu Davids? Angali Simba wana mchezo wa ligi Alhamis, lakini wana mchezo wa marudiano. Selemani Mwalimu ndio Selemani Matola ndio yule amepewa kadi nyekundu. Kwa hiyo ni wazi Simba hii mechi wanaingia bila mashabiki, kocha msaidizi ndio hivyo, Fadlu Davids ndio hivyo, hayupo tena. Utafiti wako unasemaje mpaka hivi sasa Simba ukiachana na Miguel Gamondi?
Kimbilio la Simba limekuwa kwa kocha Juma Mgunda.
Kimbilio la Simba
Limekuwa ni kwa Juma Mgunda kwa sababu ana vigezo vyote ambavyo vinaweza kumruhusu kukaa kwenye bench kwenye mashindano makubwa ya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Sahihi.
Sidhani kama wanamfuata kwa ubora wake. Sidhani, kwa sababu kama wangekuwa wanamfuata kwa ubora wake, naamini ule msimu ambao waliiongoza klabu kwa mechi takriban 11 kimataifa alifanya vizuri sana.
Hata kimataifa baadhi ya mechi alifanya vizuri sana.
Nadhani ilikuwa inatosha kumpima na kumpa timu moja kwa moja kwa sababu ana vigezo vyote Juma Mgunda.
Sahihi.
Lakini licha ya kwamba alivusha timu kwenye nyakati hizo, lakini bado hawakuridhika, wakaenda kutafuta kocha mwingine ambaye alikuja kuifundisha klabu ya Simba. Tafsiri yake ni ipi? Ni kwamba wanamchukua kwa sababu ana vigezo, lakini hawaamini kwenye ubora wake ama uwezo wake.
Sahihi.
Kwa hiyo naamini kama Simba watamchukua Juma Mgunda, haitokuwa kwa sababu wanaendana na mahitaji yao, watamchukua kwa sababu wanahitaji kuwa na mtu kwenye benchi la ufundi wakati wanaendelea kutafuta kocha ambaye wanaamini atakuwa anaendana na standard zao.
Sahihi.
Kwa hiyo ukimwona Juma Mgunda ni kwa sababu ana vyeti. Makaratasi yanayo.
Na kuanzia hivi sasa huenda akarithi sasa imekuba kwamba akakabidhiwa kwa muda. Unaweza kama
Kwa sababu mechi za ligi kuu Matola nadhani anatosha, nadhani. Lakini mechi ya marudiano nani ataketi kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba?
Hapo kwenye
Kwa hiyo unaona kuna maswali lakini binafsi nadhani Simba wanahitaji kocha mkubwa. Wana wachezaji wakubwa wazuri, wana mahitaji makubwa, wanahitaji kupata kocha ambaye ataendana na mahitaji yao. Na kwa hapa Bongo kuzungumzia kocha ambaye anaendana na klabu ya Simba ni Miguel Gamondi.
Of course.
Otherwise unaweza kumtazama mtu kama Nasreddine Nabi. Ni kocha ambaye ana vinasaba na ushindani. Kwa hiyo ni kocha ambaye pia ana uwezo wa kucheza dabi. Unajua Simba wanapitia nyakati ngumu sana kwa misimu minne mfululizo. Ni timu ambayo inateseka kwenye kuchukua ubingwa, lakini pia inapata mateso makubwa dhidi ya mpinzani wake wa jadi ambaye ni Young Africans.
Young Africa, sahihi.
Yaani unajua hata Fadlu Davids kilichomuondoa ni dabi ya Kariakoo, hakuna kitu kingine. Hizi story nyingine
Na hapo hapo. Hapo hapo uliwezesha sababu nyingi sana za Fadlu Davids kuondoka. Kulikuwa kuna mambo mengi sana kwamba huenda Fadlu amepata ofa mbalimbali, kichapo. Hizo zilikuwa ni comment nyingi sana, lakini unaanza kunifungua kwamba sababu kubwa ni dabi ya Kariakoo.
dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo imekuwa ni kadhia kwanza kwa uongozi hadi mashabiki. Kelele zote ambazo unazisikia kila kukicha. Yaani ukimsikia shabiki wa Simba anasema kwamba bwana sisi issue sio kufungwa na Yanga, sisi bwana sisi tunahitaji mfano. No. Kufungwa ni kero, hilo mosi. Lakini la pili, kwa msimu uliopita Simba ilipandisha daraja lake kiushindani. Waliisogelea Yanga kusema ukweli. Zile mechi ambazo walikuwa wanashindwa kupata matokeo kama ambavyo wenzao Yanga wanapata, walifanikiwa kwa msimu uliopita.
Sahihi.
Msimu uliopita nadhani ni Yanga pekee ambao wamefunga Simba kwenye ligi kuu.
Sahihi.
Msimu uliopita.
Yanga of course.
Ni Yanga akampiga nje ndani.
Yanga pekee.
Nyingine zilikuwa ni sare.
Sare, sahihi.
Azam hawajamfunga Simba msimu uliopita ligi kuu.
Ni kwa sare na ameshinda.
Ligi kuu Singida Black Stars amepoteza dhidi ya Mnyama.
Simba alipoteza dhidi ya Singida kombe la FA of course. Ukiachana kwenye ligi kuu of course.
Lakini kwenye ligi, nazungumzia kwenye ligi kuu, namaanisha mechi ambayo ili decide ubingwa kwa msimu uliopita ilikuwa ni dabi ya Kariakoo.
Sahihi.
Kwa sababu Simba alitoa alama 6, kwa sababu hadi mechi ya mwisho tofauti ilikuwa ni alama 1.
Moja, sahihi.
Baada ya mechi ya dabi ya mwisho Yanga akachukua ubingwa mikononi mwa Simba.
Sahihi.
Tafsiri yake ni kwamba Simba angeweza kuizuia Yanga msimu uliopita alikuwa ni nani? Alikuwa ni bingwa. Kwa hiyo ukiachana na issue ya utani wa jadi, kwa standard ambazo wameseti hizi timu zote mbili walikuwa wanashabihiana kwa maeneo mengi, lakini eneo ambalo lilikuwa linaitofautisha Yanga na Simba ni kwenye mchezo mmoja wa dabi ya Kariakoo.
Sahihi.
Sasa kama unashindwa kushinda hii mechi, tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja tunaweza kuandika pale kwamba tayari umejipunguzia possibility ya wewe kuwa bingwa, kwa sababu Yanga na Simba kwa sasa hivi hizi timu nyingine zina wakati mgumu, kwa sababu ni timu ambazo zimejipambanua, Simba na Yanga.
Sahihi.
Kwa hiyo dabi ndio ilikuwa inamaliza maneno kwa asilimia kubwa.
Sahihi.
Sasa ukitazama dabi tangu amekuja Fadlu, alikuwa amepoteza dabi 3 mfululizo. Kukawa na excuse nyingi sana, nyingi sana.
Jumba kikosi.
Maneno kama mengi sana. Lakini mechi ya mwisho inaonekana hadi unajua uongozi ulibadilika.
Sahihi.
Watu walikuwa na mishe. Wewe tazama Murtaza Mangungu hivi majuzi
Sahihi.
Aliepuka kikombe kwa sababu mimi sijawahi kusema kwamba nitaifunga Yanga.
Na alitamka mwenyewe kinywa chake.
Alikuwa anajivua pale, unajua mzee Mangungu, kwa sababu ukifuatilia kwenye speech yake wakati wa uchaguzi 2021 kama sikosei, kama sio 22, alitamka kwamba moja kipaumbele ni kuifunga Yanga.
Sahihi. Kuifunga Yanga. Sahihi.
Lakini wakati msimu unamalizika uliopita, mimi niliwaambia watu kwamba kwa hali iliyopo, kipaumbele cha klabu ya soka ya Simba kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanaifunga Yanga wanapokutana, kwa sababu ni mechi ambayo imekuwa ikiwaondoa kwenye mstari ambao walikuwa wanakaribia ubingwa kwa msimu uliopita. Kwa hiyo ili kuchukua ubingwa ni lazima waifunge Yanga, kwa sababu kwenye maeneo mengine ni kama wanashabihiana, kila mmoja ana uwezo wa kuchukua alama katika timu nyingine zilizosalia ukiachana hizi timu mbili.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hata wao viongozi wa Simba, yani msimu huu ambao umeanza, vichwani mwao wanapokea pressure ya nje ya mashabiki.
Sahihi.
Unajua ukishinda utani wa mtani, unajua Yanga wanatamba, saikolojia pia hauko sawa.
Wanatamba sana, wanakuwa uko sawa.
Kwa hiyo hata Mangungu juzi alikwepa kwa sababu ahadi kwa sasa hivi kwa kiongozi wa Simba, moja ya ahadi ngumu zaidi kwa kiongozi wa Simba hivi sasa kwa wanachama na mashabiki ni kuwaambia kwamba wataifunga Yanga.
Sahihi.
Hiyo ni ahadi ngumu kweli kweli kwa kiongozi wa Simba kwa sasa hivi, kwa sababu tayari kufungwa dabi 6 mfululizo, unaenda kwenye mchezo yani wewe mwenyewe tayari uko, yani wewe ushakuwa mnyonge, yani unafungwa kisaikolojia.
Sahihi. Sahihi.
Hata mechi ya juzi wamefungwa kwa sababu Yanga wametengeneza ile tishio kwa Simba. Yani kuna ile fear factor ambayo imetengenezwa na Yanga dhidi ya Simba ambayo kiuhalisia inawatafuna taratibu na inawafanya hata viongozi ndani wasiaminiane, wengine wawe na mitazamo tofauti.
Sahihi.
Na naamini baada ya kupoteza juzi kulikuwa na mitazamo tofauti baina ya viongozi juu ya uwezo wa kocha wa Fadlu kwenye kuwa na mbinu za kuifunga.
Kuifunga Yanga.
Kwa hiyo naamini pia ilimfikia hiyo. Ingawa yeye inawezekana akawa anakuja na sababu zake za msingi, kwa sababu msimu uliopita alisema Yanga wapinzani wao ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kuamua michezo mikubwa, wana uwezo wa kudeal na pressure, wachezaji ambao wana X factor. Ukimuelewa, kama ukichagua kumuelewa positive, unamuelewa Fadlu alikuwa anamaanisha nini. Kusema kwamba Yanga wana mtu kama Pacome Zouzoua ambaye akiamua kuibeba mechi mabegani mwake yeye mwenyewe anajitosheleza.
Uwezo sahihi.
Yanga walikuwa na Stephane Aziz Ki, hao ndio wachezaji ambao walikuwa wanaibeba Yanga kwenye michezo ya dabi ya Kariakoo. Yanga walikuwa na Fiston Kalala Mayele, X factors players yao.
Of course.
Sio umeelewa? Yaani Mayele alikuwa akiamua yeye jambo lake kwenye mechi kubwa, alikuwa anafanya. Achana na timu nzuri walionao, lakini players ambao wana uwezo wa kufanya kitu cha ziada nje ya maelekezo ya mwalimu pale ambapo maarifa yanahitajika ya mchezaji mmoja mmoja.
Yanahitajika.
Kwa hiyo Yanga walikuwa na watu wengi.
Na Fadlu alitoa
Nimekutajia Fiston Mayele akaondoka.
Stefan.
Kaja Stephane Aziz Ki ameondoka. Sasa hivi ana Pacome Zouzoua yupo.
Sahihi.
Alafu Simba hawajamalizana na Pacome Zouzoua, tayari amekuja Celestin Ecua, huyu naye tumtazame.
Of course.
Si umeelewa vizuri?
Kuelewa?
Atazame huyo pia. Kwa hiyo Yanga ni kama wamekuwa wanakuwa na timu nzuri, alafu wamekuwa wana wachezaji ambao wana uwezo wa ziada na wamekuwa wakifanikiwa hilo katika kila msimu. Yaani hawawi na timu average kwamba timu as a team, wana wachezaji ambao wana talanta ya ziada.
Of course.
Ndio maana akazungumza hilo. Kwa hiyo kwa mfano hata kwa dabi ya juzi ilikuwa inahitaji mchezaji mwenye X factor tu.
Na yule ambaye alikuwa anamzungumzia yeye mwenyewe Fadlu.
Simba. Wewe ukizungumzia Pacome, I mean ukimzungumzia Elie Mpanzu, huwezi kusema kwamba ni mchezaji mwenye X factor, kwa sababu mchezaji mwenye X factor wakina Cristiano Ronaldo, daraja la juu sasa. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Chelsea walikuwa na Eden Hazard, kulikuwepo na akina Neymar, X factor hao.
Mbappe.
Kylian Mbappe, hao ni Robert Lewandowski, au sio bana?
Of course. Sahihi.
Harry Kane, X factor hao. Ni wachezaji ambao wana step up kwenye michezo mikubwa ambayo wakati mwingine kocha yeye mwenyewe akimaliza baada ya mechi lazima
Kwa hiyo tumekubaliana kuna uwezo mechi inaweza kaamuliwa na uwezo wa wachezaji na mbinu za mwalimu.
yani mwalimu anaweza kawa na mbinu zake, lakini yeye siyo mtu ambaye anakwenda kutekeleza hayo majukumu uwanjani, na kocha hakulimit wewe kufanya kitu extra.
Of course.
Vitu ambavyo anafanya Pacome hafundishi na mwalimu uwanja mazoezini, ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amembariki.
Hapewi bwana utafanya hivi. Sahihi.
Sasa hiyo ni issue ya Simba wao wakati wanafanya recruitment. Je, huwa wanatazama hiyo sababu Simba walishawahi kuwa na players ambao wana X factor, wakina Chama, wakina Meddie Kagere, Louis Miquissone, si unakumbuka Emmanuel Okwi, walikuwa wanawapataje?
Sahihi. Ndio.
Hao ni wachezaji ambao walikuwa wanaiamua. Yaani Simba kama imegota unashangaa from nowhere Okwi anafanya jambo lake, Kagere kaibuka, Chama hakipo sasa hivi.
Kagere kaibuka. Na ndicho kimekosekana Simba hivi sasa.
Sasa hivi X factor kwa Simba ni huyu mlinzi aliyekuja juzi.
Rushine
Of course. Huyo ndo mchezaji mwenye X factor. Yupi mwingine nitaji?
bado hawajaonyesha.
Yanga goli na X factor. Djigui Diarra. Tazama alichokifanya juzi. Sasa juzi alifanya Yanga ichukue ipate ushindi. Ni Djigui Diarra na aliyefunga goli na
Wamefunga watatu, kafunga.
Yanga juzi anafunga Simba.
Of course alifunga Pacome Zouzoua.
Si Pacome. So you have X factor kwenye lango lako, una X factor kwenye safu ya ushambuliaji.
Ushambuliaji.
Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa?
So Yanga hao ndio wachezaji wawili ambao waliifanya Yanga. Yanga haikuwa kwenye form yake.
Yanga ilikuwa of course.
Yanga unajua msimu uliopita wachezaji wametumika sana. Na sio msimu uliopita, yani wachezaji ambao wametumika misimu minne mfululizo baadhi yao. Alafu wachezaji wakajiunga na timu zao za taifa kwenye michuano ya CHAN. Ndio timu ikarejea pre-season wamechelewa baadhi ya wachezaji ambao ni key players. Wamekwenda kwenye mechi kubwa, unaona wamestack. Ndio maana Yanga ni kama walikuwa wana struggle, lakini wachezaji ambao wana uwezo binafsi wakaenda kuiamua mechi. Langoni Djigui Diarra, save alizozifanya balaa kabisa. Lakini ukienda kwa Pacome Zouzoua umuone mchezoni, lakini unamwona kwenye matukio makubwa. Kuna moja alipiga ile Kamara akaipa, umeelewa?
Ya Kamara akautoa. Sahihi.
Akaja akafunga. Kwa hiyo kwa Simba sasa hivi X factor player ambaye tumemwona kwenye mechi kadhaa ni unamzungumzia Lucien Deluk kiuhalisia kabisa.
Rushine.
Huyu ndio beki ambaye binafsi unaweza kusema kwamba sasa okay, kwa madaraja ya walinzi ambao tunao katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mapema kabisa amejipambanua
Yeah. Wachezaji waliosajili Simba yeye ndo wa kwanza ameonyesha.
obviously. Kwa upande wa ushambuliaji kuna Jonathan Sowah. Huyu ni mshambuliaji hatari, bado hatujamuona moja kwa moja kwenye klabu ya Simba, lakini tayari ameshajipambanua.
Lakini yupo Mligo naye pia tunaweza tukasema bado.
Bado wewe famasiara ni kwa anasema Zimbwe kule she. Yule bado ana gain, lakini kwenye kusema kwamba ndio mchezaji ambaye ni wa exception, no, not yet.
Simba wanasema kwamba inacheza lakini hairidhishi. Ukiufuatilia hata mchezo wa juzi ule, performance ya Simba bado watu wanaipigia kelele. Kwako binafsi unasemaje?
Ni kwa sababu Simba inapitia kipindi cha mpito, bado wapo kwenye ujenzi wa timu, na bahati mbaya sana wakiwa kwenye ujenzi wa timu bado kuna vitu ndani ya club haviko sawa. Sasa kwa mfano wamefanya usajili na wameanza msimu, alafu aliyepewa project anaondoka.
Anaondoka.
Sio unaipata hiyo nani? Yaani Simba ikikosa ubingwa msimu huu wala usishangae, kwa sababu tayari kiashiria cha kwanza ni hiki ambacho wanacho hivi sasa. Sio umeelewa vizuri?
Kuelewa?
Labda Young Africans wao wenyewe wa delay. Labda Young Africans na wao wenyewe wakubali kuisubiri Simba. Lakini wakiamua kuendelea kukimbia kwa sasa hivi Yanga wapo kwa Magufuli pale, alafu Simba Sports wapo Shekilango.
Daraja. Unaona distance hiyo?
Distance hiyo. Sasa ukitazama, alafu Marco Polo kwa Marco Polo, alafu zote bado namba hii. Alafu zote za madereva, kusema ukweli aliyeko Magufuli lazima atatangulia, labda kuwa na kikwazo kingine cha tofauti.
Kimataifa Simba unamuona?
International Arena Simba hajawahi kudisappoint. Nimekwambia Juma Mgunda aliwahi kuiongoza Simba ikiwa inapitia nyakati hizi, japokuwa kipindi hicho unajua Simba ilikuwa na wachezaji, walikuwa na wachezaji wazuri sana.
Nzuri.
Sijui nini kimetokea sasa hivi. Lakini ni nyakati, mimi nachagua kuelewa kwamba kuna nyakati, ndio maana leo tunazungumzia kina Manchester United. Wana struggle kwa sababu ni nyakati. Najua sio Simba peke yake. Leo unaona Azam wana bench bora.